Nafasi ni wako sasa, uweze kufafanua kidogo kuhusu ama ujumbe ambao uko naye katika manifesto yako.
Alex, nashukuru. Na mimi najua nakuja na experience kubwa na ujuzi, nimekuwa kwa serikali.
Yes.
Na pia mimi nilikulia kwa familia ambayo tunafanya ukulima, ile peasant farming tu. Kwa hivyo tunaelewa matatizo ya ukulima first hand.
Yeah.
Kuna wengine walipatia jembe ile ya kuvuruta na ng'ombe, walifikiri nitashindwa, hawajui kwamba walikuwa wanatupa samaki kwa maji. Maana that's how I grew up.
Yes.
Na mimi nitafocus sana kwa ukulima kwa sababu hiyo ndio shughuli nyingi ya watu wetu kule nyumbani. Sio mahindi peke yake, lakini pia na watu ambao wanafuga mifugo.
Yes.
Kwa upande wa livestock, kwa mfano wale ambao wanafuga ng'ombe, ukulima umekuwa na challenge nyingi sana kwa sababu cost ya inputs, ile chakula ya mifugo iko juu sana.
Yes.
Jambo la pili, huduma ya serikali katika sekta ya ukulima Trans Nzoia ni zero. Mambo ya extension services haipo. Kwa mfano ukienda mambo ya AI services, ukienda Elgeyo Marakwet, ile sex selection, unaweka mbegu ambayo ng'ombe atazaa ndama ambaye ni msichana.
Yes.
Kwa sababu watu wanataka zile ng'ombe za kike ndio ziendelee kukua.
Yes.
Kule Elgeyo Marakwet tunapata wanauza mbegu less than 1000. Trans Nzoia private sector ni 6000. Na it's not even guaranteed. Quacks wamejaa hapo. Kwa hivyo hakuna extension services. Jambo la pili, hizo naitwa Joshua Meloni, hizo cattle dips.
Yes.
Ya, karibu zote zilikufa. Nimetembea sehemu nyingi kule, unapata cattle dips zilikufa. Kwa hivyo mifugo wetu wako na challenge ya ECF, East Coast Fever. Na wakulima wanatumia pesa nyingi sana kutibu mifugo.
Yes.
Mifugo wengi wanakufa. Now, baada ya kuinvest, kuweka pesa nyingi kwa mifugo namna hiyo, wakitoa maziwa yao, hata soko hakuna. Lita moja saizi karibu shilingi 30. Market iko depressed. Na maziwa yanachukuliwa, nimeenda jioni naambiwa maziwa yaliharibika. Yeah. Kwa hivyo ile maziwa ambayo unapeana na ile pesa unakuja kulipa iko tofauti kubwa sana. Na mimi nilikuja liende kafika imeharibika, inafika stage zingine hata wakulima wanamwaga maziwa.
Yes.
So ile kitu ambacho tutafanya tofauti ni kwamba tutaregesha extension services. Tutaajiri watu ambao watakuwa wanatembea na magari na pikipiki kuhakikisha kwamba wanafikia wakulima na ile huduma ambayo watapeana, ambayo inapeana na private sector saa hizi itapeanwa na serikali kwa gharama ya chini sana, almost at no cost. Tutahakikisha pia the cost of inputs. Maana nimesema government, serikali lazima ingie ile subsidy kwa mkulima.
Yes.
Pia cost of inputs. Kama dairy mills. Wakulima ngapi wanaweza ku afford dairy mills sasa hivi? Sio wengi. Kwa sababu bei iko juu sana. Na pia tuhakikishe kwamba baada sasa ya kutoa maziwa, haya maziwa mkulima anayapeleka wapi? Ile proposal ambayo mimi niko nayo ni kwamba county government ya Trans Nzoia itanunua maziwa mengi. Almost 90% ya maziwa ya Trans Nzoia itanunuliwa na serikali.
Kutoka wakulima wao.
Kwa sababu tunataka to add value, tufanye milk processing. Maziwa nyingine itauzwa kwa supermarket, maana serikali zinafanya biashara.
Yes.
Lakini maziwa mengi, proposal yangu ni kwamba tutanunua na tupeleke kwa ECD.
Okay.
Watoto wetu wakunywe maziwa. Kwa hivyo wale ambao ni wakulima watatoa maziwa, watoto wetu watakunywa hiyo maziwa na serikali itamlipa mkulima kwa bei ambayo ni mzuri.
Okay.
Kama kutakuwa na watu ambao watakuja kama investors Trans Nzoia na wapeane better prices kwa maziwa yetu, pia is agreeable.
Yes. Yes.
Yeah, waende wanunue maziwa kwa mkulima, wafanye processing kama serikali, tununue hiyo maziwa kutoka kwa these factories, alafu tupeleke kwa watoto wetu. Kama mzee Moi aliweza kufanya namna hiyo, mimi mbona nishindwe?
Yes.
Na mimi ni kijana na yeye alikuwa mzee. Tutafanya hivyo na tutaimanage better kwa sababu Trans Nzoia ni mahali padogo. Kwa hivyo mkulima wale wa mifugo, tungependa wakulima wetu warudi mashambani. Kuna wale ambao wako na title deed, lakini wanaogopa kuchukua loan.
Yes.
Mimi ningependa kuencourage wakulima kabisa wa approach AFC. Wachukue loan, wanunue mifugo, wanunue ng'ombe ambayo inatoa maziwa zaidi ya 50 liters per day. Badala ya kuweka ng'ombe mifugo wengi, ng'ombe mingi, weka hata ng'ombe mbili, uko guaranteed of your 100 liters of milk.
Milk.
Kwa upande wa mahindi pia tuta add value. Maana saa hizi unajua tunauza raw materials.
Yes.
Tunaona wakulima wanalia kabisa kila mwaka, hakuna ile guaranteed minimum return, hakuna ile inatakana kuwa kwamba mkulima ukilima mahindi unajua kwamba ukivuna bei ya gunia moja ya mahindi ya 90 kilos haitakani kushuka chini ya 3500.
Yes.
Nimekuwa nasikia kina Kipkorir Menjo wamekuwa wanalia all over, kila saa wanalia wanalia bei ya mahindi ya kuuza mahindi iko chini, iko depressed.
Yes. Yes.
So kama government lazima tukue a little bit predictable. Mkulima ajue kwamba ameinvest kwa mahindi na akivuna mahindi yake atauza kwa bei fulani.
Na bila kuwa na jambo ya value addition, badala ya kuchukua mahindi yetu kwa mfano inapelekwa Thika ama inapelekwa Mombasa, hao jamaa enda kututengenezea unga, wanakuja kutuuzia unga Trans Nzoia.
Yes.
One, tayari tume export our jobs to other counties, ndio sisi tutasema hivi, na mimi ningependa kuongea na governor wa Uasin Gishu, kama ni koti moja, rafiki yangu sana, tutaunda cartel yeye na mimi kwamba mahindi yetu haitauzwa na broker.
To other. Yes.
Tuta protect wakulima. Mahindi yetu kama serikali tuta protect, will offer better prices ili tuweke factories.
Yes.
Kama tuta invest na invite investors wakuja wajenge factories kule, ili unga itatengenezwa mahali mahindi inakuzwa, alafu sasa tu export nini? Tu export unga.
Okay.
Itafanya mambo mawili: mkulima atapata bei mzuri kwa mahindi yake, na jambo la pili ni kwamba vijana wetu watapata kazi.
Yes. Yes.
Hiyo ndio mambo ambayo tungependa kufocus kwa ukulima, na pia wale ambao hawana title deeds, maana watu wengi Trans Nzoia hawana title deeds.
Yes. Yes.
85% ya watu wetu Trans Nzoia hawana title deeds. Na kama una title deed, una security of tenure, unakaa na wasiwasi kama ni kama mtu ambaye huna shamba.
Okay. Yes.
Hata wale ambao wamekuja kununua mashamba baadaye wako na tu agreement ambayo inaandikwa na mzee wa nyumba kumi ama mama village elder.
Yes.
Tutahakikisha kwamba tuna improve land tenure system in Trans Nzoia kuhakikisha kwamba watu wetu wote ambao hawana title deeds wanapewa title deeds kwa gharama ya serikali.
Yes. Okay.
Mimi najua inafanyika, maana wakati nimekuwa RC nimeona ikifanyika sehemu zingine, na hata kwa sasa President Uhuru Kenyatta pia ametoa amri kwamba titles zitengenezwe at no cost.
Yes.
Kama kuna government charges zinakuwa waived. Na hiyo mpango tutaendelea nao kuhakikisha kwamba mashamba yetu ya Trans Nzoia yote watu wetu wanapata title deeds.
Yes.
Ile jambo ningependa tu kuwasihi watu wetu ni kwamba wale ambao wamepelekana kotini, makesi ziko kotini, zinafunga vitu zingine sana. Napata kesi imepelekwa kotini from 1972 mpaka saa hizi watu wamechangia mawakili pesa, tunaja kuwa result. Watumie ile alternative dispute mechanisms, watoe kesi kotini ili wakati tunaingia serikalini tusishindwe kuwapatia title kwa sababu kesi iko kotini.
The resolution. Yes. Yes.
Ya, na pia kuna mambo ya horticulture. Tunataka wakulima wetu pia wa diversify. Maana kule Trans Nzoia unajua climate ni nzuri. You can almost grow anything.
Yes.
Unaweza kupanda chochote. So watu wasifocus sana sana kwa mahindi, kwa mahindi, kwa mahindi. Nataka pia wa balance. Ili throughout the year labda uko na mboga, uko na carrots, uko na nyanya, uko na nini.
Uko na mapato.
Na hizo vitu zote kama serikali tutaingilia ndani tufanye value addition.
Addition.
Kaunti zingine kama kule kama Makueni wanafanya value addition. Ukaenda kule Kitui mambo ya maembe wanafanya value addition. So kama Trans Nzoia pia tunataka we think big, we think big, we think big. Tule vitu kidogo kidogo, hapana.
Yes.
Tutaweka watu ambao wanajua kufanya hii kazi. Kama ni agriculture, tutaweka watu ambao wanaelewa ukulima. Sio mtu ambaye anaenda anaona ng'ombe iko na hump, ingine haina hump, anashangaa mbona inakaa namna hii. Nataka kuelewa watu ambao wanaelewa hizi vitu kabisa. Na jambo lingine ni mambo ya Kenya Seed. Kenya Seed iko domicile Kitale, but Kenya Seed hatujaona umuhimu wa Kenya Seed sana. Hao wanaunda tu mbegu, wananunua mbegu kutoka kwa wakulima, wanaunda mbegu na kuuza. Hakuna jambo hata moja ambayo Kenya Seed imefanya in terms of corporate social responsibility. Na mimi najua nitawa engage very very constructively kuhakikisha kwamba they give back to the community. Hata kama ni kujenga hospitali ama hata kusubsidize bei ya mbegu ili wale watu ambao wamehost Kenya Seed wasiuziwe mbegu kama watu wengine, ili watu wasikuwe na changamoto.
Okay. Uh-huh.
Hiyo kununua mbegu kilo 2 shilingi 500, hiyo pesa ni nyingi sana.
Yes.
Watu wangapi ambao wanaweza kununua na hiyo pesa? So hawa ni watu ambao tuta engage and all government agencies ambao ziko kule Trans Nzoia ambao zinahusika na ukulima including KEPHIS.
Yes.
Tutakaa chini na kuengage nao very constructively kuhakikisha kwamba wanasaidia mkulima wa Trans Nzoia. And then of course the squatter problem imekuweko all these years.
Yes.
Kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mashamba ya wazungu, wazungu wakaenda, hawa jamaa hawakuwa na pesa ya kununua mashamba. Watu wengine wakakuja na cooperative societies, wengine wakatumia SFT, wakachukua mashamba kubwa kubwa. Na kuna watu wengi kutoka jamii zote ambao hawana mashamba kabisa kabisa, ni squatter ya Mwenyezi Mungu, hata hawana hakika kama watakula kesho. Hawa watu kama serikali lazima tuingilie ndani na kuwashughulikia, including kuangalia upya hii mambo ya mashamba ya ADC. Over 40,000 acres huko kule Trans Nzoia wameshindwa hata kumanage, hata walipe wafanyikazi. Saa hizo wameanza kukodesha mashamba yenyewe kwa watu ambao wanalima miwa na watu wetu hawana mashamba. Tutakuwa na proper engagement na serikali kuhakikisha kwamba hiyo mashamba hata kama inatolewa kidogo, pia watu wetu wapate mali ya kuishi.
Yes. Ili uendelee, tupashe ujumbe kuhusu Diamond Trust Bank.
Benkit noton nebo Diamond Trust Bank nemoche kemwa kelechin oye en kasarta age tugul inai ile ngot komi benkit nemoche nemwoe kolen kimoche koek inye neketienechkei. Kamwa benkini kole Diamond Trust Bank, bank with us, bank on us. Kale kimoche inde rabisiek eng benkit noton nebo Diamond Trust Bank. Lakini kora kemoche iyan benkitab Diamond Trust Bank. Amune? Benkini kotebi koek keny kabisa. Tindoi 75 years kong'eten ketoi eng emetab Kenya. Kikondegei koek ideal financial partner. Kikoek benkit noton neimuch iyan ak kokoshin eng kasarta age tugul eng ng'alekab banking services. Nitok komoche kelechin betutab rani, tos nee nengemwa rani akobo benki ibwat? Imoche nee eng benkit? Kale chito amoche benkit nekararan. Imoche nekararan eng oret neu nee? Imoche nesebenun rabisiek, imoche nekonin loan, imoche ne ngomi ko SME kotoretok. Amoche rani kemwoun kelechin benkitab Diamond Trust Bank ko neimokyinigei en betutab rani amu mi olatugul eng emetab Kenya. Ako ngot komi benkit ne digital mising kabisa eng kasarta age tugul ko benkit noton nebo Diamond Trust Bank. Amune sikemwa Diamond Trust Bank? Amu mitei olatugul. Eldoret komite yobo Zion Mall, Kericho komite yobo Barabo House yobo Tengecha Road, mitei eng olimbo Kitale eng Kenyatta Street, mitei eng Nakuru eng Biashara Street, ako mitei kora branch noton nebo SD Shah Building eng Kenyatta Avenue. Narok komite yobo Bomet Road, opposite Bata eng yobo Narok. Amache alechin rani iyan benkit neb Diamond Trust Bank. Amune? Amu tindoi kit age tugul. Walutik, kaimutik cheitindoi en betutab rani, kemoche kelechin koibun benkit noton nebo Diamond Trust Bank amu kosin eng kasarta age tugul ako moche kolya tindoi lainwek chekale ngitindoi kaimut age tugul ibirwech keng'alal. Kalechin yo eng keng'alal imuch kora iyokte message neng'ung'et eng yo, lakini wui mornet age tugul nenekitenen eng yo asinai mising kotinygei ak tuguk chetindoi benkit noton ne inegei. Benkit nekikure Diamond Trust Bank ko nekalechin Diamond Trust Bank, bank with us, bank on us.
Okay, wasikilizaji wetu tunaomba tu ya kwamba unaweza kutufuata pia katika mtandao ya Facebook, Kass FM International Facebook page.
Yes.
Maswali pia unaweza ukatupa pale, halafu kisha tutaweza kujadili.
Mheshimiwa Natembeya, shida kubwa Kenya kabisa ambayo aspirants wengi ambao wanakuja hapa wanalilia kabisa ni jambo la healthcare ambayo pia najua ni shida kule Trans Nzoia. Shida ya afya, kulikuwa na debate hapo awali kwamba irudishwe kwenye national government. Wewe umefanya kazi kwenye national government, umefanya kazi kwenye county, saizi ungependa kufanya kazi kama governor, lakini unaona shida ya healthcare Kenya ama suluhu itatoka wapi? Human resource management ni shida. Magavana wanalia, saa zingine pesa inakaa sana kule national government. Je, ukipewa nafasi kuwa governor wa kaunti ya Trans Nzoia, je, suluhu itatoka wapi kwa mambo ya afya?
Kwanza zile pesa ambazo zinafika kwa counties kwanza hata hazitumiki vizuri. Hata kabla tujaongea kwamba kuna delays ama ule mgao kutoka national government haikuji. Ile ambayo iko kwa county government kwanza inatumika namna gani? Haitumiki vizuri. Wakati of course nimekuwa kwa national government, pia mimi nilikuwa kati ya wale ambao nilikuwa nasema kwamba ilikuwa makosa makubwa sana kugatua ya hii mambo ya afya. Maana kuna challenges everywhere. Lakini wakati nimeenda kwa ground, nimeona kwamba ilikuwa ni wazo nzuri sana kugatua hii mambo ya afya. Ili huduma ikuwe karibu na watu na management ikuwe pale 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 karibu na watu. Si kwamba kila kitu una refer Nairobi, una refer Nairobi. Ile mimi najua ni kwamba tuko na maofisa wengi ambao wako trained, madaktari, masurgeons, manurses ambao wameajiriwa, wengi hawana, ambao wametrainiwa na wengi hawajaandikwa kazi. So unaenda kama kule Trans Nzoia unapata labda nurse mmoja anafanya kazi ya watu wengi sana. Ndio kuna departments zingine kama za public health. Ukiangalia ni kama zimefinyika, kama zimesahauliwa completely, kama haziko. Wale jamaa walikuwa wanaitwa Bora Afya siku hizi hata hawapo. So, na unapata pia madaktari ni watu ambao pia ni watu wamesoma vizuri. Ukienda university, daktari anachukua karibu miaka 6 university kupata degree ya kwanza, na wale ambao ni specialist wanarudi kule tena wanaenda kufanya masomo ya kuongezewa. Alafu unapata ukifika kule kwa county, unapata MCA anaenda anaambia daktari, "Mbona huko kazini?" Hajui kwamba huyu jamaa amefanya kazi labda usiku, anapumzika. So unapata mazingira ya kufanya kazi ni mabaya, hayapo. Jambo la pili, hakuna jambo mbaya sana kama daktari kwenda kazini, mgonjwa akuje, amfanyie diagnosis vizuri, ajue anatakana kutibiwa namna gani, na akose jambo la kufanya. Ya kwa sababu hakuna dawa, hakuna tools, hakuna equipment, there is nothing. Wanakuwa very frustrated. And juzi nilienda katika ile hospitali ya district ya Trans Nzoia, the main hospital now. Tangu mwaka jana ile report nilipata mwezi wa Oktoba, Serikali haijanunua dawa yote. Hata hao manurses wale ambao hata wanaangalia wagonjwa wengine hata wamefanyiwa amputation, mtu ako na kidonda, wengine wako na kansa, hizo vitu ziangaliwe, zipewe dawa, zisafishwe. Unapata hawana hata gloves peke yake. Daktari anaambiwa mwenyewe ndio ununue hizo gloves. So unapata mtu anataka kupasuliwa, kuna surgeon hapo anataka kupasua, lakini equipment haziko, hazifanyi kazi. So mimi na ile mambo ambayo naashiria mimi mwenyewe ni kwamba tutahakikisha kwamba hii services zinakuwa provided. Turudi vile ilikuwa kitambo, kwamba mtu akienda hospitali ni mgonjwa, akishapimwa na daktari, unaenda pale kwa dirisha na unachukua dawa. Kama wewe ni mgonjwa unatakana kulazwa, kuwe na hizo facilities za kulazwa. Kwa sasa unapata wagonjwa wako na ugonjwa tofauti, wanalala kwa kitanda kimoja, wanafinyana kwa kitanda kimoja. Ulienda na malaria, unatoka kule na homa, umeambukizwa scabies, unaona, mambo sio mazuri. So najua ni the serious capital investment. Trans Nzoia tunatakana kuwa na level 6 hospital ambayo kama ile ya Moi Teaching and Referral Hospital, lakini pia tunataka our own referral hospital level 5 ambayo tuko na uwanja, tuko na hakika kwamba tutajenga hospitali na tuajiri madaktari na tuwalipe vizuri ili watu wetu wapate huduma. Hatutaki tena madaktari waende kwa barabara kudemonstrate kwa sababu wako tayari kufanya kazi lakini hawajakuwa facilitated. Na tutaajiri watu ambao wanaelewa mambo ya afya. Kukuwa waziri wa afya anaelewa mambo ya afya, chief officer mambo ya huduma ya afya ni mtu ambaye anaelewa mambo ya afya, na madirector wa afya, the technical team, wakuwe ni watu ambao wanaelewa mambo ya afya. Mimi nitawafacilitate, watapewa allowances zao, but I will demand kwamba wafanye kazi, wahudumie watu wetu. Mtu akienda hospitali lazima apate daktari pale na apate dawa pale. Hatutakuwa na conflict of interest. Sitakubali daktari wangu ambaye nimeajiri akuwe pia kule Kitale ako na clinic ama ako na hospitali, anagawa muda mwingine ako pande hii, mwingine ako pande hii. Nataka wa focus. Kama ni kupewa non practice allowance, tutawalipa pesa ambayo ina cushion, kusema kwamba ungekuwa na clinic lakini hauna, na kulipa hiyo pesa ili watu wa focus katika mambo ya hospitali. Mimi nataka nikuwa gavana baada ya mwaka moja, mwaka miwili, hata tu ease pressure kutoka Moi Teaching and Referral Hospital. Wagonjwa wengi kutoka kule Bungoma, kutoka West Pokot, kutoka hata Elgeyo Marakwet, wakuwa wanapata huduma pale Trans Nzoia.
Wenye wanakuja MTRH.
Na mimi niko na hakika kwamba tutafanya hivyo, tuta decentralize services zote, health facilities, dispensaries kule mashinani. Mahali kuna hospitali lazima kutakuwa na maternity wing, kutakuwa na mahali kuna laboratory, kutakuwa na pharmacy, kutakuwa na maji, kutakuwa na stima, kutakuwa na nini. Pia tutahakikisha kwamba hii mambo ya NHIF tunasaidia watu wetu wapate pesa ili pia gharama ya matibabu irudi chini. Haya ni mambo ambayo yanaweza kufanyika. Bora tuondoe mambo ya ufisadi na tuweke kwa serikali watu ambao wanajua kwamba wameajiriwa kazi kwenda kuhudumia watu, sio kwenda kujihudumia. Tukipunguza hii mianya ya kupoteza pesa, kutakuwa na pesa ya kutosha kufanya haya mambo mengine ambayo nimesema.
Umeongea kuhusu ufisadi na hiyo ni jambo ambalo okay, watu wamelilia sana kwamba unapata afisa leo anakuja kwenye county, kesho unapata ni milionea. Utafanya nini? Kwa sababu pia najua umefanya kwenye serikali za national government ambazo pia wamejaribu sana kuangalia kwamba mambo ya ufisadi inaondolewa. Mheshimiwa, ni siri gani utatumia kuondoa ufisadi kwenye county? Kwa sababu watu wanasema kwamba walidevolve pia kazi, pia wakadevolve corruption iende kwenye counties.
Ufisadi. It's very simple. Tukiingia kwa serikali, hata vile serikali kuu inafanya, watu wote wana declare wealth. Nasema niko na hiki, niko na hiki, niko na hiki. Na mimi nataka watoto wakuwe very honest. Yeah, kama uko na majumba umejenga, kama uko na magari, kama uko na nini, wengine kama uko na ndege, just declare. Yeah. Tukianza tujue uko na hizi. Mimi sita investigate ulipata namna gani. Maana mimi sitaki kuangalia kwa rear view mirror sana. Nataka kusio reverse kuangalia nyuma. Kuanzia pale sasa kwenda mbele. Si ndio? Mimi wakazi wa Trans Nzoia wanajua Natembeya ako na haki, yako na hiki na hiki. Mimi sio tajiri hata. Yeah, yako na hiki, yako na hiki. Lakini baada ya mwezi mmoja, mwezi mbili, mnaona Natembeya ako na magari 16, anajenga mahoteli, sijui kila kitu ni yake huko. Lazima watu wajiulize huyu jamaa hii mali imetoka wapi? So kutakuwa na lifestyle audit kabisa, serious one. Kama mimi nimekuwa kwa sababu unapata mtu ni karani tu na amejenga manyumba, ako na hoteli, hiyo pesa imetoka wapi? Lazima Wakenya pia tuanze ku question. Useme kwamba ameiba pesa ya serikali. Serikali hailimi mahindi. Pesa ya serikali ni ya raia, ni ushuru wa wananchi. Kwa hivyo lazima tutumie hiyo ushuru vizuri. Na watu wetu pia waanze kuuliza watu, tulikuwa na nafasi, wewe ulikuwa governor, mbona unaendesha Probox, you know? Yaani kama umepewa nafasi mbona hukutumia? Una encourage mtu aenda kuibia mali, aenda kuibia mali yako. So tutaleta an element of shame ya kwamba wewe umeiba na hakuna mtu anakuheshimu. Hakuna mtu anakuja kwako. Hata ukipeana pesa sema hii pesa ni ya wizi na tuletea laana. Ni jambo mbaya sana wewe kuiba pesa ya hospitali Na watu wanakufa kwa sababu hakuna dawa, na wewe umekata mkato hivyo, umechukua pesa ya serikali umekula kama ofisa ambaye anahusika. So of course the county government haina capacity ya kuinvestigate mambo ya graft, hiyo mambo ya EACC, mambo ya DCI and so forth. But as government tutaweka structures in place, including proper audit system, kuhakikisha kwamba pesa inalipa vizuri. Na wale ma contractors ambao ni briefcase contractors, wale ambao wanakuja wanapewa kazi ya upepo tu, mna push paper mtu analipa na kuona kazi imefanyia, maneno itakwisha. Maana mimi ni mtu ya field, I'm a field officer. Tukipatia kazi tunafuatilia. Ambia nunua dawa, nitakuja kuthibitisha kwamba ndio umeandika makaratasi, lakini lazima nihesabu. Umesema ni katoni 50 ya Panadol, zote ziko pale na zote hazija expire. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka ili mwananchi apate value for money.
Yes.
So mambo ya corruption, tuta insist on integrity. Hata tutakuwa na chaplain services hapo, watu ambao tu wanahubiria watu tu na kukumbushana ya kwamba indeed ukiiba pesa ya umma huibii serikali, unaibia mwananchi wa kawaida ndiye anaendelea kuumia. So tupunguze mambo ya competition, kuiba mali, kuiba mali.
Yes. Okay.
And by the way, hii mambo ya kuiba najua ni greed tu. Kwa sababu uko na nyumba yako bedroom 3. Ya, unakaa pale wewe na bibi yako tu, maana watoto wameenda. Wewe unakuwa governor, unaenda kujenga ghorofa. Iko na bedroom 20, iko na study, wengine hata wanaweka kanisa hapo ndani, iko na swimming pool. For what? Well, at the end of the day ukienda kulala unalala tu bedroom moja moja. Hizi zingine 20 ni za nini? Hadi kuonekana kwamba uko na nyumba kubwa. Vitu ya ushenzi kabisa. Na hata ukikufa hiyo nyumba nani atakaa pale? Hao watoto ambao wanafikiri kwamba wanajengeza nyumba, hata ukae kule kijijini na umejenga ghorofa kule kijijini, vitu ya upuzi tu. So mimi nitahakikisha kwamba tunakumbusha watu wetu all the time about greed, about greed, about greed. And that tukiendesha V8, indeed hiyo V8 you have worked for it. Umefanyia kazi na unajua nikwambia leo kwamba okay, uko na hiki na hiki na hiki. Unaweza kunieleza ulipata namna gani? Unachukua kalamu within 5 seconds umesema nilipata hivi. Lakini kuna wengine wana struggle, anaanza uonga, wewe nauzanga ng'ombe, oh sijui nafanya nini.
Inabidi afikirie kwanza.
Ya kufikiria mambo, maana ni mambo ya uongo, liba tu. So anaanza kwa oh ni huwa nalima sijui mahindi wapi. Hapana. Kama umekuja kwa serikali is a sacrifice. Ukuje kwa serikali kujitajirisha. And that's one thing nitakuwa nakumbusha watu wetu. Ukienda kule ng'ambo unapata mtu anawacha kazi nzuri sana.
Yeah, na anakuja kuhudumu kwa serikalini.
Yeah. Anakuja and they are willing even to offer services for free.
Yes.
Maana wakati wananchi wamekuchagua, vile tunapambana kuchaguliwa namna hii. Mimi the day nachaguliwa kuwa governor, baraka zangu kwa Mwenyezi Mungu zitakuwa zimenitosha. Maana watu wamekukubali kwamba watakuwa kiongozi yako. So kuanzia hapo inakuwa ni jukumu langu kubariki watu wengine. Sitabariki watu wengine kama natembea peke yangu, nitakuwa na timu ambayo inafanya kazi na mimi. Hao wote lazima wafanane na mimi kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo huwezi kujifanya kwamba wewe uko na magari sijui ngapi ngapi ngapi, nikwambia ulinunua namna gani, kwa sababu ulienda ukapeana tenda, ukaambia yule mjamaa kwanza kwa hii tenda utanipatia 10%.
Okay.
The moment anakupa 10%, quality ya kazi lazima ipunguke.
Yes.
Maana kama atakana kununua mifuko 50 ya simiti lazima anunue 30. Maana hii 20 amekupatia wewe pesa.
Yes. Yes.
At the moment umekula pesa ya contractor, utakuwa na moral authority namna gani kumsukuma afanye kazi mzuri? Atakwambia bwana, ningefanya mzuri lakini nilikupatia nini? Nilikupa pesa. So hiyo mambo haitakuwa. Tutaangaliana hivi kabisa, tutakuwa tunafanya mikutano na nitahakikisha kwamba maafisa wangu wote wanafanya kazi kule nje, wana supervise projects na watakuwa facilitated. Unajua wengine wameweka hofu tu kwamba Natembeya anakuja kufuta nyinyi, Natembeya ni mkali.
Yes.
Watafurahia sana kufanya kazi na mimi. Hakuna mtu atakuwa harassed. But the delivery to the public, hiyo kazi
Okay. Hiyo lazima wakifanye.
wataifanya.
Mheshimiwa Natembeya, wewe ni mtu ambaye tunaweza sema ya kwamba umefikia ama ulikuwa umefikia malengo yako ama ndoto yako, umetoka kuwa DO umeenda mpaka ukawa PC, that is the highest ranking office kwa mambo ya administration na kadhalika, lakini umeacha hayo yote na umekuja siasani kuhakikisha kwamba umehudumia raia. Hizo networks ambazo umezitengeneza nchini Kenya na hata nje ya Kenya itawafaidi kivipi wakaaji wa Trans Nzoia? Ama unaweza sema ya kwamba wewe uko tayari uko tayari kuanza kazi on day one? Unajua kuna makaunti zingine wanachagua governor ambaye anaenda kujifunza on the job training, lakini wewe tumekuona unajulikana Kenya mzima na hata nje ya Kenya. Sijui ni nini ama sijui kama hiyo itakuwa ni kipawa zaidi kwako ambayo labda itafanya uweze kuhit the job running on day one.
Hizo networks za muhimu sana. Kwa vile nimesema very correctly, wakati mwingine pesa ambayo inakuja kwa county kama mgao wa serikali ya county, unajua kuna ile formula ambayo wanatumia kwa bunge, pesa inakuja hiyo kiasi, kama Trans Nzoia ni about 10 billion.
Yes.
Na mimi niko na hiyo kwamba hiyo pesa haiwezi kutosha kufanya ile kazi ambayo ningependa kufanyia wakazi wa Trans Nzoia. Kwa mfano, kuunda tu mradi wa maji.
Okay. Yes.
Mnakumbuka mambo ya Kimwarer Na Arror.
Kimwarer na Arror.
Ilikuwa ni 25 billion. One sub county kufanya mambo ya damu. Ni mambo inahitaji pesa nyingi sana. Kwa hivyo ukitaka kuunda maji vile nataka watu wetu wa Trans Nzoia wapate maji, kutoa hiyo maji from those water towers ikuje wananchi, inahitaji pesa nyingi sana. Na hiyo sasa hapo ndio nao my networks za kiserikali zinaingilia ndani. Mimi kwa sasa wale watu ambao watakuwa appointed kuwa mawaziri na kuwa ma PS wa national government, najua tu ni wale jamaa ambao tumefanya nao kazi, tunajuana. Mimi natoka kule Trans Nzoia naenda kwa ofisi, nipatie bilioni 5 nijenge niweke maji. Na ukiangalia kwa budget kuna pesa ya kufanya miradi. Mbona wasinipatie? Tujenge maji, tuweke hizo mabarabara za lami, kama hii barabara ya kutoka pale Babiton kupitia pale Lukhome, Kisawai, kwenda all the way mpaka Endebess. Ni barabara muhimu sana. Ilikuwa chini ya KeRRA, tumesukuma imeenda kwa KeNHA, wamefanya design. So mimi ni kutoka pale kwenda kuona tu waziri wa barabara, ambia afande, leta hii bilioni 5 tujenge hii barabara. Hawezi kataa, itakuwa pia ni bypass. Anakubali. Mambo ya stima, unapata kuna matajiri kule Trans Nzoia, mtu ameenda kujiwekea stima. Kalaini tuwili tumetoka kwa transformer tumeenda almost 5 kilometers mpaka kwa boma moja tu hapo. Hapa katikati yote watu hawana stima. Ama serikali imeweka stima, imepita tu na laini moja imeenda kwa dispensary. Hapa katikati hakuna mtu ambaye ako na stima. Na mimi nimesema watu wote tuwapatie stima because is their right. So ni mimi kwenda kwa REA na kuongea na wale wadosi wa kule Rural Electricity Authority, bwana, watu wangu hawana stima. Hizo networks, they are very very important. Na mimi vile nimesema, nakuja na ujuzi, nakuja na experience ambayo inatosha. Nimekuwa kwa executive, wale watu ambao wanatekeleza from day one. Mimi siwezi kwenda seminar. Lakini wale wengine, mtu amekuwa mjumbe, amekuwa MP, kazi yake ni kupiga kelele. Yeah, kukosoa, kukosoa, kukosoa na kuongea tu. Hakuna accountability anywhere. Hauja run any bureaucracy. Mimi nimekuwa nasimamia wafanyikazi karibu 6,000 nikikuwa RC. Kule kwa CDF mjumbe anasimamia wafanyikazi sita peke yake. Na yeye atasimamia, kuna funding manager ambaye anasimamia, yeye mwenyewe hasimamia juu hizi vitu. Alafu napeleka county government ya Trans Nzoia iko na wafanyikazi 4,000. Huyu mtu ataanzia wapi? Lazima apeleke kwa seminar. Na atachezewa, by the time anaanza kuelewa serikali ina run namna gani, miaka 5 imefanya nini? Imeenda. Lakini for me, first day nikiingia pale kwa ofisi, najua nani anatakana kukua wapi, nani anatakana kujua wapi, department inatakana kurelate na nini, pesa inatolewa namna gani, contracts zinapewa namna gani, zitakuwa supervised namna gani. Ni kazi ambayo tunaelewa. So that wealth of experience plus these networks ambazo niko nazo na pia name recognition. Hata mimi najua nikienda kule UK kusema tu Natembeya, hata mtu akigoogle au jamaa ako na kitu, anaelewa.
Na ukisema Google, naambia ndugu yangu hapa Boaz Kemboi, ukigoogle leo Natembeya utaona amebobea kule mtandaoni, ako sawa kabisa, ana sifa nzuri. Lakini Kemboi, kuna lile jambo la kusema ya kwamba ama ukijaribu kuangalia hasa wakati ambapo tupo, siasa ya mwaka huu 2022 ni mirengo tofauti tofauti. Trans Nzoia ni sura ya Kenya kwa sababu kuna kila mtu, makabila zote, siasa aina zote, siasa za mirengo zote. Ikuwe ni Kenya Kwanza wako pale, ikuwe ni Azimio wako pale. Ni nini, tunajua ya kwamba unaegemea upande wa Azimio. Utafanya vipi ili sasa wale walio katika mrengo wa Kenya Kwanza pia wajihisi ya kwamba naweza kuwa katika Kenya Kwanza, lakini kura yangu ya ugavana nampatia George Natembeya?
Umefanya proper analysis. Trans Nzoia ni cosmopolitan. Jamii zote za Kenya ziko Trans Nzoia. Na sio tu ati jamii kidogo kidogo, watu wako in their thousands. Yaani labda unasema ni watu 10, unasema ni jamii. Watu wako wengi, unapata 20% jamii fulani, 21%, ingine 40%, ingine 5%. Hata kama kuna zile ndogo ndogo. Kwa hivyo Trans Nzoia ni face of Kenya. Na hizi mirengo mbili za kisiasa, Kenya Kwanza na Azimio, zote ziko Trans Nzoia. Na watu wa Trans Nzoia mimi nimeambia wanatakana waangalie, wasiangalie mirengo sana, waangalie uongozi. Maana hizi ni kama ni nguo tu. Mimi naweza kuvaa nguo ya pastor. Watu wanajua Natembeya amekuwa RC, anataka kuwa governor. Kama amevaa nguo ya pastor, amekuwa pastor kweli? Ati mchague maana amekuwa pastor. Maana hii mambo ya vyama, mambo ya mirengo ni kama nguo tu. So tunataka watu wetu wa focus on individuals na ile leadership ambayo wanaleta, wajue tuko na matatizo gani na nani anaweza kutatua hayo matatizo. Na sisi tumesema kwamba hatutaki kuinterfere na choices Za watu, especially kule juu, kuna wale ambao wanaegemea upande wa Azimio, ile ambayo ni coalition yangu kule Trans Nzoia, na kuna wale ambao wanaazimia wanataka mambo ya Kenya Kwanza. But focus yetu tunasema kwamba sisi kama Trans Nzoia tunataka kuunda serikali yetu ya Trans Nzoia ya jamii zote. Kuna possibility upie kule juu kuwe kwa serikali ama ukuwe nje ya serikali. Lakini hapa chini we mwenyewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba uko ndani ya serikali. So ukikuwa so much emotionally attached huko juu, usahau kwamba ile serikali ambayo inakuconcern wewe sana iko hapa Trans Nzoia.
Pale chini.
Matatizo yako yatasuluhishwa hapa hapa Trans Nzoia. Na pia wengine kama rais amechaguliwa, kwa mfano tuseme tu deputy president achaguliwe leo kama kuwa president. Wewe ukitoka pale Kipkegei, uchukue paper bag weke mashati yako mbili, unasema nenda State House kwenda kuona rais. Utamuona?
Itakuwa ngumu.
Kuna uwezekano utawekwa pingu, uwekwe kwa cell na urudi Kipkegei, si ndio? Lakini kama unataka kwenda kumuona anatembea, so unapanda tu boda boda hapo na unaona anatembea na urudi nyumbani. Ama kama Raila amekuwa president, wewe kama ni Mjaluo kutoka pale Toani kule Kitale, utapanda tu basi useme enda State House kwenda kuona president na umuone. Vivyo hivyo utawekwa cell ukirudi nyumbani. Serikali kwa sasa ambayo iko na muhimu kwa watu wa Trans Nzoia kubwa kabisa ni serikali ya county. Na ningependa watu wetu wote wa Trans Nzoia watu waangalie sisi wawili ambao tunawania hii kiti, maana wanatujua. Yeah, wasiweke mambo ya emotions kusema oh, huyo labda ameshikilia kwa UDA ama huyo ameshikilia kwa ODM. Hapana, waangalie sisi watu wawili, ni nani ako na uwezo wa kukwamua Trans Nzoia kutoka kwa ile matope ambayo iko ndani. Na unajua mmoja wetu kati sisi wawili, mmoja wetu amekuwa kwa siasa, kile chama ambacho kimekuwa kwa matatizo, yeye ndio secretary general pale. Vile governor ambaye ako pale, yeye ndiye alimleta. Kwa sasa wameshikana pamoja, wanatembea pamoja, mmoja anasaidia mwingine. Kweli kweli wale ambao walitoka kwa ile shimo wanaweza kutuondoa kwa hilo shimo. So hatutaki watu wa focus too much on national politics. Zile kila mtu atajipanga, mimi nitakampenia mrengo wangu, kuna wale ambao watakampenia mrengo mwingine kule juu, lakini hapa chini mimi naomba tu watu wa Trans Nzoia wafanye nini? Wanipigie kura, maana mimi niko na njia ya kuhakikisha kwamba tunawakwamua kutoka kwa hii matope.
DTB.
Benkit noton nebo Diamond Trust Bank nekimache kemwa kele chitugul nguno akimwaun chechang akobo ng'alekab rabisiek, lakini mami kiy ne kakiteb kele tos ngemwa akobo benkit, imoche benkit netoretin eng oret neu nee? Angen ale mi benkishek chechang kabisa, lakini mi benkit netoretin eng ortinwek tugul. Mi benkit nemache ng'alekab savings, mi benkit nemache kokonin ng'alekab loan, mi benkit nemache kolechin oye yo itinye ng'olyo inyorwech eng oretab simet. Imoche benkit neu nee netoretin eng oret? Kimwa kele iyokwech eng 0747 1060, 0747 1060. Lakini benkitab Diamond Trust Bank nekararan kabisa eng nguno kakimwa kele kito netai kabisa eng oreng'ung nebo simet iyoe kit age tugul eng benkit noton nebo Diamond Trust Bank. Kito nebo oeng, benkini komi ola tugul, mi Eldoret, mi Kericho, mi Kitale, mi Nakuru, mi tena Bomet, komosta age tugul nebo emoni inyorchini benkit noton nebo Diamond Trust Bank. Toretin ngimokyinigei loan imi komie. Amache alechin ndani oye nai kotin kakikure DTB, benkitab Diamond Trust Bank komiten ng'weny kikonaak for 75 years ako mite akobo inye en betutab rani. Kounotok biikab olin bo Eldoret, mi Zion Mall yo, imuch iwe akinyoru kit age tugul imokyinigei en betutab rani eng benkit noton nebo Diamond Trust Bank.
Bank. Mheshimiwa Natembeya, kwa sababu tutakualika tena wakati nyingine, nataka tu tukupatie muda wa sekunde 60 hivi. Jambo la inclusion ni ya maana sana kule Trans Nzoia kwa sababu ni cosmopolitan county. Jambo la pili, wasikilizaji wengi sana Kass FM International ni Wakalenjin. Tumia muda huo kuwaomba kura pia.
Asante, asante kwa hilo swali. Mambo ya inclusion, vile nilisema, ni kwa sasa kuna jamii nyingi ambao wanaona ni kwamba wako nje ya serikali. Na ukiangalia it's true. Hata jamii yangu wenyewe Wabukusu wa Trans Nzoia na Waluhya wa Trans Nzoia, wale wanaitwa Luhya 17, pia wanaona kwamba wako nje ya serikali. Mimi nakuja nataka nihakikishe kwamba jamii zote ziko ndani ya serikali. Hata ikuwe ni Sengwer, lazima kuwe ndani ya serikali. Na sio tokenism, ati labda mmoja ni waziri na mwingine ni messenger na tuseme wote wako ndani ya serikali. Hapana. Nataka jamii zote zikuwe kwa ile level ya policy making. Maana tuko na nafasi karibu 30 ile chief officer na county ministers ambazo tukibalance vizuri, tuko na 25 wards. Utapata kila ward either iko na chief officer ama iko na CEC. Ile kitu ningependa kuguarantee watu wetu wa Trans Nzoia ni kwamba hakuna ward moja ambayo itakuwa na ma CEC wawili ama ma chief officer wawili, hapana.
Hapana. Tutagawa. Kama ward iko na chief officer haiwezi kuwa na waziri. Kama iko na waziri haiwezi kuwa na chief officer. Ili tu distribute hizi nafasi across the board. Number 2, pia tutakuwa na jamii zote ndani ya serikali. Unaweza gawa regionally kwa ward kwa ward na uache wengine nje. Tutahakikisha kwamba jamii zote pia ziko ndani ya serikali. Jambo la tatu, tutahakikisha pia wamama, wazee, vijana pia wote wako ndani ya hiyo serikali. Kudistribute gender na pia mambo ya age. Kutakuwa na wazee, kutakuwa na watu wa umri wa makamu, kutakuwa pia na vijana ndani ya hiyo serikali. Na jamii ya Wakalenjin, especially jamii ya Wanandi. Mimi nimekuwa nikiuliza maswali, nimeenda kule Mwaita, nimeenda kule Kipkege, nimeenda Chepkaos, nimeenda kule Bonde, nimeenda Suwerwa, nimeenda Kaplamai. Na mimi huwa nauliza, maana wanapata rumour nyingi kwamba wanasema watu Wanandi hawapendi Natembeya. Nimekuwa nauliza waniambie, mbona hawa hawapendi Natembeya? Maana mimi katika maisha yangu ya kikazi nimelelewa na Wakalenjin. Yeah, na ukienda kule Nakuru Wakalenjin wananipenda sana. Mimi nimeleta amani kati ya Ogiek na Wakipsigis. Hawapigani mpaka saa hii. Aya, kule Olposimoru walikuwa wanapigana, hiyo area Olenguruone, Kuresoi walikuwa wanapigana wa Masai na Wakalenjin. Ukienda pale hawapigani. Na mimi nikauliza, ukiuliza wale Wakalenjin ambao nimefanya nao kwa mfano Nakuru, wale wa Kipsigis. Ni nani ameona kiongozi Mkipsigis akiingilia Natembeya hata siku moja? Ni wale ambao wanatoka mbali kama ambao Murkomen anatoka kule Marakwet kuja kuingilia, hata hajui nafanya kazi gani. But wale ambao nimewafanyia kazi on the ground, ni wangapi wanaingilia mimi? Hata wale wa Nandi wa Trans Nzoia itself. Ukienda kule Chepkoyo, nani aliwapatia mashamba huko? Nikikuwa DO, I ensure kwamba wako na mashamba wamepewa na title deeds. So huwa nawauliza issue ni nini? Wanapata nyingi ni propaganda tu, Natembeya ni mbaya, ni mkali na nini. Lakini kwa sasa mimi nafurahi na ningependa kuuliza jamii yangu ya Wakalenjin, wale wa Trans Nzoia vile tunaongea saa hizi, viongozi wao ni kina nani? Yeah. Maana wale viongozi wao tajika wote sasa wako na mimi. Wote, wote, wote. Mpaka hata Kirwa juzi ameingia kwa Azimio. Ukiangalia wale wote ambao walikuwa wanasimama kwa chama cha UDA kwa kiti ya ugavana, kina Philemon Samoei, kina Teresa Meto, kina Mwalimu Mutai, kina Julia Kichwen, wote wako kwa mrengo wangu. Kweli kweli jamii ya Wanandi wa Trans Nzoia wanaamini kwamba Mwalimu Kirior anaweza kuwa kiongozi wao kwa sasa. Mimi naamini kwamba wakiweka their trust in me, wacha mambo mengine ya ukabila ya nini, waangalie Natembeya. Natembeya ako na maslahi ya wananchi at his heart ama hapana? Tujibu that question, hiyo swali tujibu tu fairly, bila kuingiza mambo mengine kama ana support DP ama support DP ama sifanye nini. Natembeya kama anataka kuwa governor wa Trans Nzoia, ako na maslahi ya Wanandi na Wakalenjin wengine kwa roho yake. Hiyo tu wajibu hiyo swali na wajibu fairly bila kuangalia mambo mengine.
Asante.
Na mimi niko na hakika kwamba wakijibu vizuri watajikuta katikati ya serikali.
Asante, Mheshimiwa Natembeya, tukakutakia kila la heri na pia tutakukaribisha tena labda baada ya wiki 2 hivi, alafu tuweze kuongea hata zaidi. Asante sana. Okay, logoiwekab emet nguno chitab Kalenjin en koindo.